Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana wewe ambaye unaitazama Mkemia TV. Mimi jina langu naitwa K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda, mwana nyota yule girl from Tanzania. Siku hizi bwana wananiita Mkemia Mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Of course bwana, leo tumepata bahati ya kufanya exclusive na moja kati ya msanii wa Bongo Flava. Yeah, namzungumzia Beka Flavour. Ukimzungumzia Beka Flavour unaweza ukalenga kwenye engo nyingi sana, hususan kwenye Yamoto Band, lakini baada ya kundi kugawanyika, still bado wasanii wanaendelea kufanya kazi zao na mziki unaendelea na maisha mengine yanaendelea. Tuko na Beka, tutapiga naye story kuhusiana na mziki wake, lakini kuna lile jambo ambalo lilikuwa limetokea hivi juzi kati la yeye kupata ajali na watu wengi wakawa na complain sana, labda jamaa anatafuta kiki na nini design fulani, anataka kuachia ngoma, kwa sababu tumeshaona kwamba wasanii wengi wakitaka kufanya jambo fulani lazima kuna attention fulani lazima ifanyike. Je, walitutengeneza? Beka alitutengeneza ama ni kweli lile jambo lilitokea? Mzee, inakuwaje kwanza?
Kama kawa ni aje?
Fresh mzima?
Good, niko poa.
Watu wanalalamika sana mzee, umetutengeneza kwenye ajali. Kwanza nikupe pole kwa lile ambalo limetokea, lakini watu wengi walikuwa na doubt kwamba lile ambalo limetokea lilikuwa ni kiki. Kwanza hili lina ukweli ndani yake?
Kuhusu kiki mimi nadhani halina ukweli ndani yake. Yaani kuhusu kiki. Kwanza kiki mimi sio mambo yangu.
Okay.
Yaani sijawahi kabisa kufikiria vitu hivyo kwenye maisha yangu. Yeah.
So wewe unaamini kabisa kwenye mziki kuliko kwenye kiki?
Yes, yani mimi naamini hivyo. Wanaonifuatilia unajua mimi naamini kwenye muziki kuliko kwenye kiki. Na ndio maana hakuna kazi yangu yote ambayo ishawahi kutokaga ambaye niliushanisha na kiki, labda nilifanya kitu stunt alafu nikatoa nyimbo. Sijawahi kufanya hivyo.
Ndio.
Yeah.
Sawa, Beka, kwanza ni kutoka kwenye mziki, tuzungumzie baadhi ya maisha, then tutakuja kwenye game yako, tujue una jambo gani, Watanzania wamekuona uko kimya, je, kuna mzigo ambao tayari uko jikoni ama tayari umeshauachia na mambo mengine kama hivyo. Beka, kuna watu ambao wanatamani kufahamu Beka kwanza amezaliwa wapi? Yeye ni mzaliwa wa wapi?
Mimi Morogoro, mimi mtu wa Morogoro.
Ndio.
Yeah, nimezaliwa Morogoro, nimekuwa huko, nimesoma huko, kila kitu huko. Yeah.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Kwenye familia yangu kidogo yani imechanganyika changanyika. Lakini kwa baba mmoja mama mmoja mimi ni mtoto wa kwanza na niko na mdogo wangu tuko wawili tu.
Okay.
Lakini kwa baba mmoja mama tofauti kwa watano, na kwa mama pia tuko wanne.
Okay.
Mama tofauti baba tofauti. Yeah.
Okay. Sawa, Beka, tunajua changamoto. Safari yako ya mziki ilianzia vipi na nani ambaye aligundua kwamba sasa Beka una talent ya kuimba na unaweza kufikisha ujumbe kwa jamii na watu wakakusikiliza na wakapata platform na wakaendelea kufanya vizuri kama ulivyo sasa hivi?
Muziki nimeweza kufanya kitambo, long time, kipindi nasoma nadhani niko darasa la 3 la 4 primary hapo. Nilikuwa napenda kuimba, naimba na wazee wangu walikuwa wanajua kama napenda kuimba.
Okay.
Kwa na watu wengine ambao walikuwa wamenizunguka, rafiki zangu hivyo walikuwa wanajua kama mimi napenda kuimba. Kwa hiyo walijua napenda kuimba na katika maisha yangu sijawahi kukatishwa tamaa hivyo. Na watu labda kwamba wewe huwezi kutoboa, sijawahi kukutana na changamoto hizo. Wengi walikuwa wananitia moyo kwamba mwanangu utafanikiwa siku moja. Na kweli nashukuru Mungu, mwisho wa siku nilipata channel ya kutoboa mpaka hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo ilishia kukukumba kwenye maisha yako haya ya kawaida kabla hujakuwa Beka hivi ambavyo tunakufahamu Beka Flavour? Changamoto gani ambayo, tukio gani ambalo kubwa lilishia kukukuta huwezi kulisahau kwenye maisha yako?
Mimi kwenye maisha yangu kiukweli sijai kukutana na changamoto kubwa ambazo zikawa kwenye memory yangu nikawa nazikumbuka, bado sijakutana na changamoto hizo. Yaani sijawahi changamoto labda kubwa sana, yani kubwa ambayo naikumbuka zamani kabisa,
Ndio.
nyumba yetu iliungua moto. Hiyo ndio kitu ambacho nakumbuka, iliungua moto.
Okay.
Kwa hiyo ghafla ile ndio changamoto kubwa kwenye maisha yangu niliona, kwa sababu tulisurvive kidogo kujistiri pa kuishi.
Na familia
Kwa hiyo na familia yani na wazee vile, kwa hiyo tulisurvive, tulihasa, lakini mwisho wa siku tulipata sehemu tukajistiri mpaka baadaye wazee tena walipopata kupata hifadhi nyingine ya kuishi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, lakini zingine hamna kawaida, yani ndio maana sikumbuki.
za kawaida. Wakati huo una umri wa miaka mingapi hiyo?
Nasoma hapo niko darasa la 4 la 5 hivi, kitu kama hicho ya.
Mdogo hapo.
Mdogo sana.
Okay, sawa. Umesomea shule ya msingi wapi?
Shule ya msingi inaitwa Maendeleo, iko Ifakara, na sekondari pia nimesoma huko huko Ifakara, inaitwa Kibaoni Secondary School. Yeah.
Sawa, nikutoe kwenye maisha halisi. Kwanza baba na mama bado wapo?
Wapo hai kabisa na wanaishi wote mpaka leo.
Sawa. Nikutoe kwenye maisha ambayo umepitia na nini, shule na changamoto ambayo ilikukuta, tukio la nyumba yenu kuungua moto, nikulete kwenye mziki sasa. Beka, watu wengi walikuwa wakizungumza bwana, baada ya kundi la Moto kufa, yani kuvunjika, inawezekana kuna baadhi ya wasanii hawatakuwa training kama ambavyo ilizoeleka. Watu wakawa na doubt sana.
Kwako wewe na Enoki. Sasa unafikiri ni kwa nini watu walikuwa wanazungumza vile?
Siwezi kujua kwa nini walikuwa wanazungumza vile. Lakini inawezekana kwa sababu labda kwa Aslay walikuwa hawezi kudoubt kwa sababu Aslay tayari alishakuwa mwenyewe before ya kuwa ya moto. Kwa alikuwa anaamini kabisa anaweza kaendelea kusurvive hata kama ya moto haito kuwepo. Lakini kuhusu wengine waliobaki, kila mtu alikuwa na doubt zake kwamba hawezi kusurvive kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mitazamo yao ambayo mimi siwezi kuielezea.
Ndio.
Kwa sababu mule kwenye ya moto tunajua tulikuwa tunaimba vipande short short, kwa hiyo yeah, watu walikuwa wanaamini kwamba uwezo wao ni kuimba short short.
Yeah.
Yes, kitu kama hicho.
Hawe mna mtu anaweza kusimama mwenyewe.
Kwa hiyo siwezi kudoubt hapo kwamba kumuongelea mtu kwa nini alikuwa anahisi hivyo, siwezi.
Zile nyumba za wa moto mnaishi kule ama mmeziacha na nyinyi? Nyumba ambazo mlikuwa mmekabidhiwa.
Nyumba sio nyumba za ya moto.
Kipindi hicho mpo wa moto, ya moto sijui.
Nyumba kila mtu ana nyumba yake.
Okay.
Yeah, kila mtu ana nyumba yake. Zipo, yani zipo kama zilivyokuwepo na kila mtu ana nyumba yake. Na baadhi ya nyumba watu zinaishi na watu.
Okay.
Nyumba mimi sikai kule.
Ila wewe ukai kule. Unafikiri kwa nini?
Sijapenda tu kukaa. Si unajua ujana. Huu ni ujana na tunajiweza saizi, tunapata 200 300, tunaweza kulipa kodi, tunaweza kufanya maisha mengine, lakini zile ni nyumba zetu. Kama mimi nyumba yangu tayari karibu itaisha na sitokaa, lakini nikishindwa, maisha kinshinda, ile ni nyumba yangu, nitahamia, nitarudi kukaa kule.
Exclusive hiyo. Okay.
Yes, lakini ni nyumba zetu, kila mmoja ni nyumba yake. Yeah.
Sawa, Aslay yuko kimya sana. Kwanza mnawasiliana na Aslay?
Tunawasiliana.
Yuko kimya sana. Kipi ambacho kinamfanya Aslay awe kimya kama ambavyo tulishindwa, tulikuwa tumemzoea mwanzo ni hit juu ya hit, lakini amekuwa design fulani kama amedrop hivi. Tatizo ni nini?
Na sasa hapo kwa Aslay mimi siwezi kujua kwa nini upo kimya. Nadhani Aslay ana uongozi wake, lakini pia ana watu wake wa karibu zaidi ambao wanaweza kuelezea kwa nini upo kimya. Lakini mimi nikisema kwamba Aslay upo kimya kwa sababu hii, kwa sababu hii, nitakuwa mnafiki kwenye hii jamii.
Kwa uongo.
Yaani nitakuwa mnafiki.
Utaonekana unaongopea watu.
Yaani nitakuwa mnafiki wa dunia kwa sababu Aslay ni mwanangu, rafiki yangu, tunaongea, lakini kuhusu ukimya wa muziki mimi sijui nini sababu. Wao unajua kila msanii ana mipango yake. Watu wanajipanga kwa mambo makubwa. Kwa hiyo ukimwona mtu labda kimya na vitu vyake anajiandaa vitu kama hivyo. Lakini sina chochote ninachojua kuhusu kukaa kwake kimya. Na siruhusiwi na sina jukumu wala zamana hiyo ya kuongea kwamba bwana yeye hivi na hivi na hivi. Mimi sio meneja wake, mimi sio mzazi wake, mimi sio, yani sio mtoto wake, yani mimi ni rafiki yake. Tulikutana kwenye muziki, tunajuana hivyo kama anavyojuana na wasanii wengine.
Unavyoona mama watoto wako wanapostiwa na baadhi ya wanaume akihusishwa nao kuwa na mahusiano, wewe unajisikiaje ukiwa kama baba wa mtoto?
Nasikia fresh, yani najisikia fresh yani kati.
Ah?
Niko poa kabisa.
Wewe una enjoy.
Na enjoy.
Hakuna hata kile kimoyo kinasema mama watoto mbona anafanya vitu kama hivi na nini?
Kimoyo, yani kwa nini yani kimoyo kifanye?
Alikuwa ni mama watoto wako yule.
Yes, ni mama watoto. Ushasema mama watoto wangu yani. Kwa hiyo yeye na mimi yani tupo kama wazazi. Kwa hiyo kama yuko na mahusiano na mtu mwingine, kwa nini mimi sasa niumie? Yani kwa nini niumie? Kwani mimi sina, mimi mahusiano yangu akipostiwa na yeye aumie? Hamna, yani kila mtu saizi anamfanya mambo yake mengine.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.